Mchungaji si mkanga. Kuuliza mchungaji, mchungaji, hebu nionee, unaweza niombea kwa Mungu nionee kama vile nilitoa sadaka, hii gari naweza pata next week. Yani tunakeusa mchungaji kuwa kama mkanga, na ni vizuri mchungaji ujue watu ambao uko nao kwa kanisa. Eleza watu kwa kanisa, wewe si mkanga. Anayetaka mkanga aende kwa mkanga, wewe si mkanga. Nyumba ya Mungu si ya wakanga. Baba, nasema ni asante, asante kwa kipindi hiki, asante hata kwa mtazamaji kwa kuweza kuchukua muda wake kufuatilia kipindi hiki. Naomba tu ukaendelee kutuongoza katika kila jambo ambalo nitakuwa ninalijadili. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa kipindi chetu, na siku ya leo nataka nikupe utofauti kati ya mchungaji na mkanga. Watu wengi wamekuwa wakiconfuse sana mchungaji kuwa kama mkanga. Mchungaji si mkanga, kuna tofauti kubwa sana. Kuna wakati mwingi utakuta ya kwamba mtu anafanya matoleo yake kwa kanisa, na anapofanya hivyo anaambia mchungaji, mimi nimeshatoa, nataka nipate hiki, nataka nipate lile, katika jambo fulani ambalo ananuia, anakusudia kuweza kufanya. Unakuta ya kwamba katika matoleo ambayo mtu ametoa, uko pale mpendo, umekuwa ukitoa matoleo kwa kanisa kila wakati, ukiambia mchungaji, nataka ninunue gari, bado gari haijakuja, nataka ninunue gari, bado gari halijakuja, mpaka unafanya mchungaji anaanza kuambia wacha tukaombe wiki hii upate gari. Inashindikana, inashindikana. Wewe unashinda, kunakuwa namna gani? Ninatoa sipati gari, ninatoa sinunui shamba, ninatoa, inaonekana ya kwamba kutoa kwako haupati, mpaka unauliza mchungaji, mchungaji, kunaenda namna gani? Mchungaji si mkanga. Siku ya leo ujue ya kwamba mpendwa, kama huo unatoa na unataka mchungaji afanye muujiza ambayo kama ya mkanga, mchungaji si mkanga. Mkanga huwa anakanga na kukangua na kufanya visarakasi vyake hapa na pale. Unakuta ya kwamba njia ya mkanga tofauti na ya mchungaji ni tofauti sana. Mkanga anafanya vitu vya ukanga vya ushetani. Mchungaji anatumainia Mungu. Ukipata mchungaji ule anakuambia ya kwamba oh, wacha tufanye hii vitu ya ukanga ukanga, huyo si mchungaji. Mchungaji ni ule atakwambia uaminie na kukuelekeza, na ukumbuke ya kwamba katika maelekezo vile inatakikana utakuwa unafaulu kwa jambo ambalo ulikuwa unanuia, kwa jambo ambalo unataka kufanya. Watu wengi wamekufa mioyo. Watu unakuta ya kwamba watu wanaamua kuhama makanisa. Yaani mtu anaamua heri ahame hata kanisa kwa sababu amekuwa akitoa saka, akitoa sadaka, lakini mchungaji hajafanya juu chini akaweza kupata kile kitu ambacho alikuwa anataka. Unakuta ya kwamba katika matoleo unakuta kama mwana wa Enoch, ninatoa saka, ninatoa sadaka, alafu ninarudi nyumbani ninalala. Wakati nimepeleka kwa kanisa ninangoja, nauliza mchungaji, mchungaji unaonaje? Yaani mchungaji akuonee. Wacha niseme kuuliza mchungaji, mchungaji, hebu nionee, unaweza niombea kwa Mungu nionee kama vile nilitoa sadaka, hii gari naweza pata next week. Yaani tunakeusa mchungaji kuwa kama mganga. Wakati unataka kubarikiwa kutoka kwa kanisa ambalo huwa unashiriki, kumbuka ya kwamba ni katika kufanya jambo fulani ndipo utakuwa unabarikiwa. Jambo gani, mwana wa Enoch? Katika matoleo yako, pata ya kutoa matoleo, inatakana uweze kuomba. Unatoa na unaomba kwa Mungu ukisaidiwa na mchungaji. Hata kama mchungaji hatakusaidia kuomba, ukishapeleka sadaka yako kwa kanisa, ukishapeleka zaka yako kwa kanisa, Hata kabla upeleke, fanyia kwanza maombi, ndipo ukaweza kupeleka. Baada ya kupeleka, umefanyia maombi, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba, ndipo Mungu atakuwa na jibu kupitia sadaka yako, kupitia saka yako na kufanya maombi. Mungu atakuwa anajibu. Kuna watu wana confuse, wana mpaka wanaweka mchungaji kwa harakati, kwa kiwango ambacho mchungaji anachanganyikiwa, inaonekana kana kwamba mchungaji hafanyi muujiza. Na jambo kama hili huenda likasukuma mchungaji akajipata mahali pabaya. Kwa Bible kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa sana, alikuwa anatoa saka, akitoa sadaka, na akakumbuka ya kwamba katika matoleo yake pia awe anafanya maombi. Na mtu huyu anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:1, tukiendelea pale chini, akaitwa Kornelio. Mtu huyu akawa anafanya matoleo ya saka na sadaka kwa watu. Mstari unasema ya kwamba mtu huyu akawa anatoa sadaka kwa watu. Mpendo, nataka nikuambie, wakati unaingia katika kanisa ujue ya kwamba hujaingia kwa mkanga. Wakati unatoa sadaka kwa madhehebu ambayo unakuwa unatembelea huko, si kwa wakanga. Usije ukatoa alafu ukaconfuse, alafu ukafikiria kana kwamba mambo ya Mungu hufanywa kama ya mkanga. Ni tofauti. Wakati unatoa lazima ukaweze kuomba, si kama kwa mkanga. Mkanga atakwambia weka hapa shilingi 10,000, weka hapa shilingi 20,000, alafu mambo haya yatafanyika. Ni unakuta ya kwamba majibu baada ya mkanga kufanya hivyo, kuna matokeo pia ambayo utakuwa unapatana nayo, kuna mambo utakuwa unapatana nayo, kuna kadhabu utakuwa unapatana nayo. Vivyo hivyo unaona ya kwamba baada ya kufanya sadaka yako, baada ya kutoa dhabihu yako, baada ya kutoa saka yako, mpendwa, usiwache kuomba. Watu wanaacha kuomba, unatoa alafu unaenda tu unalala. Kazi yako ni kwenda nyumbani, ni kung'orota tu, rrrr, rrrr, unang'orota tu, unaamka asubuhi, yaani mtu anaamka asubuhi anaenda anaangalia kwa compound kama gari limekuja pale. Wachungaji si wakanga. Watu wanafanya wachungaji mpaka mchungaji anataka kuwa mchungaji. Simama kwa msimamo wako, usiwe mkanga. Usianze kufanya vitu kama mkanga, usianze kufanya vitu ambavyo vinaweza kusababisha imani yako ikashuka chini, vikasababisha Mungu akuadhibu katika kumfanyia kazi. Funza watu hawa namna ya kujipresent mbele za Mwenyezi Mungu wakati wanaingia katika madhehebu. Mtu huyu akawa anajua kutolea sadaka, alikuwa anatolea Mungu saka na sadaka. Na unajua tukisema kutoa saka na sadaka, kutolea Mungu, mtu mwingine anaua anafikiria unaweza toa sijui upeleke kwa vichaka. Hapana, peleka kwa kanisa. Uko na kanisa ambalo unaabudu pale, peleka pale, pelekea mchungaji. Na wakati unapelekea mchungaji, ukarudi kwa maombi. Mchungaji si mkanga, omba, Mungu atakujibu. Mungu akasema, Mungu akatumana, akatuma malaika wakaenda kumwambia huyu mtumishi ambaye alikuwa akiomba, akitoa saka, akiomba. Katika Matendo ya Mitume 10:1 utakuta ya kwamba Kornelio akawa anaomba baada ya kutoa saka na sadaka, na Mungu akaweza kusema ya kwamba amesikia maombi yake na ameona sadaka zake ambazo amekuwa akitoa. Na ukumbuke si ati alitoa mara moja. Uwe unatoa, yani iwe ni mtindo wako, iwe ni behavior, yani iwe ni kawaida kwako kwa kuweza kuwa unatoa.
Kuwa ukitoatoa na uwe unaomba. Tunasema omba kila wakati, toa kila wakati, toa ndugu, toa tata, utoe bila kunung'unika, utoe na ukiomba ndani ya moyo wako unataka nini? Mungu akaweza kutumana akasema, nimeweza kupokea sadaka zake, zimeweza kufika, sadaka na maombi yake yameweza kufika, na Mungu ameweza kusikiza maombi ya mtu huyu. Mpendwa, uko pale, watu hata wanatamani wafanye Mungu kuwa mganga. Usitake kufanya Mungu kuwa mganga. Umejaribu mpaka yani unashindwa itakuwa namna gani? Endelea kuomba mpendwa, usichoke. Endelea kuomba, endelea kutoa, endelea kutoa, toa zaidi, toa ukiomba, toa kwa imani, toa kwa moyo, toa bila kunung'unika. Kuna watu wakitoa kwa kanisa, yani mtu akitoa zaka anataka ajulikane siku hiyo vile ametoa zaka. Yaani mtu akitoa sadaka anataka aimbiwe nyimbo zote, yaani anataka iwe kama ni mchango, yaani waimbe omwana Enoka ametoa, yaani ametoa kinono, ametoa kinono, yaani ninataka nisifiwe. Wakati utakuwa unasifiwa mpendwa, ujue ya kwamba baraka zako zinakuwa cancelled. Maswala ya Mungu haitakani uwe unasifiwa. Unajua wakati inaingia ya kwamba mtu anaanza kusifiwa, hata mchungaji uchungane na hizi kusifiwa sifiwa, sifa zingine. Kuna rusifa rungine watu wanakupea, huro rusifa suru zuri runaweza kufanya ufike mahali uanze kuwa kama mganga. Ati, "Oh, umehubiri leo vizuri, leo ulitoa, leo ulitoa." Wachana na hizi sifa, hizi sifa za watu. Wacha sifa zitoke kwa Mungu, kwa kuwa watu hao wataanza kusifu sifu hivyo polepole, ifike mahali waanze kufanya uwe kwamba mganga wao. Chungana nao sana. Mchungaji, chungana nao watu sana. Hao watu wanaweza kufanya waanguke katika imani, katika imani, katika imani. Usipochunga katika imani, watu ulio nao wanaweza kuwa kama shetani. Yesu akachungana nao, Yesu alikaa nao. Na ni vizuri mchungaji ujue watu ambao uko nao kwa kanisa. Usiassume. Wachungaji wengi wana assume. Chungana nao. Yesu akakaa nao na akajua huyu ataweza kunisaidia. Hata wewe ujue huyu ndugu vile ninamuona kwa hili kanisa, huyu nikitoka kidogo anaweza pendua maneno. Huyu nikitoka kidogo anaweza fanya, yani, kanisa lipotee. Kwa hivyo ni vizuri kujua mandugu hao, kwa sababu itafika mahali waanze kufanya uwe kama mganga. Na ndipo ninasema ya kwamba wachungaji si waganga. Wakati mnatoa ndugu, wakati tunatoa, tuweze kudumu kwa maombi. Imekuwa ya kwamba jambo hili nimeweza kulishuhudia na Mungu akanielekeza akisema, mwana wa Enoch, ukasome katika Matendo ya Mitume 10, ukawakumbushe watu hao wanaotoa, wao wanatoa kwangu. Yaani ukipeleka kwa kanisa, wacha kufuatilia. Yaani mtu anataka kufuatilia pesa niliyotoa shilingi 20,000 ilitumika aje mchungaji? Yaani sadaka niliyotoa ilitumika aje? Yaani mpaka mambo inarudi, yaani kukeuka. Hakuna aliyeenda kuuliza Mungu. Wakati unatoa hata kwa mganga, huwezi uliza mganga ulitumiaje hiyo pesa. Kwa Mungu ndio unataka kuuliza. Wakati unauliza ndugu, mambo yako yanakuwa cancelled. Na utafikiria ya kwamba mchungaji akusaidii kwa maombi. Mchungaji atakusaidia kwa maombi, lakini kama mchungaji atakusaidia kwa maombi, ndugu, na wewe mwenyewe hauombi, itakuwa ni vigumu sana, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kubarikiwa. Utaomba, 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 na kumbe wewe, yani mchungaji anaomba, kumbe wewe unafanya nini? Unang'orota tu. Yaani ukifika kwa kanisa, kuna watu wakishafika kwa kanisa ndio wanakumbuka kuomba. Yaani hata hawezi kuomba, yaani anaachia mchungaji.
Na utakuta hata mchungaji anasema tuombe, mtu huyu mawazo yako mbali, yako kwa biashara huko. Akitoka pale, kila wakati naleta pesa yangu hapa, hakuna kubarikiwa. Ai, hakuna kubarikiwa. Nini nafanyika? Mchungaji, uliomba last Saturday, uliomba last Friday, uliomba last Sunday, ukasema ndugu tuombe, ukaomba, nikaenda nyumbani, nimerudi, bado gari sijapata. Mchungaji, utasema nini? Ambia watu ukweli, we si mganga. Mchungaji si mganga. Na kama mchungaji wako anakuambia yeye ni mganga, hiyo ni uongo. Na inatakana kama anakuambia yeye ni mganga, uchunguze yeye ni mganga namna gani? Kwa sababu wakati itafika ya kwamba ukasemekana ya kwamba wewe ni mganga, mambo ambayo watu watakuwekea, mambo ambayo watu watataka uwafanyie na ikashindikana, utakuta ya kwamba unawekwa katika category ambayo haitakikani. Mpendwa, uko pale siku ya leo, umeweza kusikia ujumbe huu, ujumbe huu umeweza kuupokea. Umekuwa ukitoa, hakuna kubarikiwa. Umekuwa ukitoa na unataka usifiwe. Umekuwa ukitoa mpaka saa ya kutoa unataka utangazwe. Umepeleka zaka ngapi? Umepeleka sadaka ngapi? Umepeleka dhabihu ngapi? Umepeleka yani ng'ombe ngapi kwa kanisa? Siku ya leo umesikia ujumbe huu, niko na wingi wa matumaini ya kwamba utakuwa unabadilisha mtindo. Ndio maana hubarikiwi. Ndugu, umekuwa ukitoa lakini hubarikiwi. Mpaka unasema ninatoa na sibarikiwi. Mpaka unafikiria huyu mchungaji wangu mbona hafanyi miujiza? Mchungaji si mganga, shida iko kwako wewe mwenyewe. Kuanzia siku ya leo, usijaribu kutoa na kwenda nyumbani kung'orota. Usijaribu kutoa na unatangazia watu nimetoa. Kuna mtu akitoa anatangaza kijiji mzima, anatangaza kanisa mzima, linajua siku ya leo omwana Enoka alitoa. Oh, kumbe chakula ambacho tulikula ni omwana Enoka alitoa. Kumbe, oh, badala watu waseme asante Mungu, wanasema asante mwana wa Enoka. Baraka zako zinakuwa cancelled. Ndio maana tunaona mandugu wanauza magari, wanauza mashamba, wanauza vitu kubwa kubwa, wanapeleka kwa kanisa na wanatangazia watu. Oh, wanarudi kusema, "Mchungaji alinidanganya, mchungaji alisema nitoe, nibarikiwe." Wakati unatoa, mpendwa, rudi ukaombe, kwa sababu umetoa kwa Mungu na mchungaji si mganga. Ujue ya kwamba kila ambacho unafanya ndicho kitakachobadilisha. Mchungaji si mganga. Ninaweza kuthibitishia, kuna kisa kimoja ambacho kilinifurahisha sana. Kuna ndugu mmoja ambaye alienda kwa mchungaji. Ndio maana nakwambia mchungaji si mganga. Huyu ndugu, tamanio lake lilikuwa tofauti, bila kueleza mchungaji anataka nini. Huyu ndugu alikuwa anataka apate msaada, akaenda kusoma ng'ambo. Alikuwa ametamani sana akaweze kusoma ng'ambo. Kwenda kwa mchungaji, mchungaji yeye akawa anamuombea jambo tofauti. Mchungaji anamuombea akaweze kununua shamba. Yaani, mchungaji si mganga. Ndugu huyu akashangaa alipouliza mchungaji, "Mbona unaniombea kununua shamba? Mimi sitaki shamba, mimi nataka kwenda ng'ambo." Ndugu huyu akashangaa sana, akauliza mchungaji, "Mbona hukujua? Mbona hukujua? Mimi nilifikiria utaniona tu na ukaweza kujua ya kwamba mimi nataka kwenda kusoma ng'ambo. Mbona hukujua?" Mchungaji mwerevu, mchungaji mwerevu, nakushukuru wewe mchungaji. Huyu mchungaji mwerevu aliweza kuambia ndugu, "Mimi kwa mtazamo wangu nilikuona kama ulikuwa na hitaji, lakini sikujua." Ndugu mchungaji mwerevu naye akaambia ndugu, yeye si mganga, amefanya vizuri kumweleza tamanio lake, hitaji lake. Mchungaji, uliza mtu, unataka nini? Wewe si mganga. Niulize mwana, unataka nini? Nikueleze. Mchungaji akaweza kufanya mageuzi ya maombi, akasema tena kwa Mungu Baba, Ninaomba sasa, ndugu huyu hahitaji shamba, anahitaji kwenda ng'ambo masomo. Oh, Mungu akasikia, ikafanywa reverse, kwa sababu ilianzia na ndugu mwenyewe. Hitaji la ndugu mwenyewe likakuja paka kwa mchungaji. Mchungaji akafanya maombi, maombi akafika kwa Mungu, na Mungu akaweza kufungua mlango. Ndugu huyu akaweza kupata tamanio la moyo wake, akaweza kusafiri ng'ambo. Nasema ni asante kwa ule mchungaji mwerevu kutumia hekima. Eleza watu kwa kanisa, wewe si mkanga. Anayetaka mkanga aende kwa mkanga, wewe si mkanga. Nyumba ya Mungu si ya wakanga. Anayetaka kwenda kwa mkanga akaenda akatafuta chingili chingili kwa mkanga. Kwa Mungu ni Bible, kusoma mavazi, kuelezewa waliotutangulia wakafanya nini, kama Kornelio, vile Mungu alituma malaika, Mungu atatuma na kupitia ujumbe. Mchungaji atakuelekeza na kupitia ujumbe. Mpendo, wakati utakuwa unaomba kwa imani, utaweza kuletea ujumbe na Mungu ataweza kutuma malaika vile alituma malaika na malaika wakamweleza cha kufanya. Malaika atakueleza cha kufanya. Mpendo, wakati unaomba na mchungaji anaomba, hapo Mungu anaweza pitia pale na mchungaji akakueleza Mungu amejibu. Sio wewe kwenda kulala tu. Si usiende kulala. Mpendwa, mchungaji si kama mkanga. Uko pale, umesikia ujumbe huu, umesema hakika, umwana Enoka, nimesikia sikia leo, kumbe baraka zangu zimekwama mahali, ni mimi mwenyewe nimekwamisha baraka zangu. Nasema siku ya leo nataka niombe na wewe, ndipo ukaanze uamuzi mpya, ukaanze safara mpya, msafara mpya, uanze mwendo mpya, uanze maili mpya ya kwanza, mwendo mpya katika imani, katika maombi. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, siku ya leo, kwa sababu umegundua ya kwamba kinachofungia baraka zako ni wewe mwenyewe. Uko pale na unanitazama, ukaweza kufunga macho na tukaombe zote pamoja na uaminie. Baba, nasema ni asante, asante kwa neno hili, asante kwa ujumbe huu. Tazama, mtu huyu amekuwa akifungia baraka zake yeye mwenyewe kwa kutoa na akitangazia watu, kwa kutoa na akinung'unika, kwa kutoa na akilazimisha mchungaji wake, kwa kufanya mchungaji wake awe kama mkanga. Kumbe Bwana, wachungaji wako, watumishi wako si wakanga. Mtu huyu amesikia ujumbe huu na ameamua siku ya leo anaanza maombi kwako. Tazama Mungu, wakati atakuwa anafanya maombi siku ya leo, Baba, kwa niaba yake Mungu naomba ukaweza kumujibu, jibu tamanio la moyo wake, jibu tamanio la moyo wa mtu huyu. Mtu huyu amekaa masikini wa moyo kila wakati, anakuwa mgonjwa kila wakati kwa kukosa kuomba, anakutolea habarikiwi, anatoa habarikiwi, na kumbe ni yeye mwenyewe amekuwa akifungia baraka zake. Ambaye anasikia, ambaye ameaminia Bwana, usiache tena akabaki katika umasikini. Umasikini huu ambaye umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu, kumbe kulikuwa na suluhu, na siku ya leo umeleta suluhu kupitia kipindi hiki, umeleta suluhu. Tazama mtazamaji, Mungu ambaye ni mgonjwa amekuwa akitoa saka, amekuwa akitoa sadaka akaweza kupona, lafu ye anatoa tu na anaenda analala tu bila kuomba. Kumbe ilikuwa ni hiyo sababu, kumbe ni dawa. Siku ya leo nimeleta dawa. O Mungu, ukaweza kumuponya ambaye ni mgonjwa, ukamuponya huyu mgonjwa, ukamuponye huyu masikini kwa ugonjwa. Yaani mtu amekuwa masikini kwa ugonjwa, yaani kazi yake ugonjwa umemunyonya mpaka amekuwa masikini. Baba, siku ya leo, yaani Amekuwa akitoa na haponi mpaka amekuwa masikini. Siku ya leo kumbe ilitakana aombe na ujumbe umemfikia. Bwana, ugonjwa ukaondoke kwake, ugonjwa ukaondoke kwa huyu mtu, mgonjwa ukaondoke kwa huyu ndugu, ugonjwa ukaondoke kwa huyu mama, kwa huyu dada anayenitazama, ugonjwa ukaondoke kwa hii nyumba, ugonjwa ukaondoke, huyu mtu akaweza kupona siku ya leo. Na wacha akasema aliweza kusikia kipindi hiki, aliweza kufuatilia kipindi hiki na akaweza kupona kwa imani, kwa maombi. Baba, jibu leo. Baba, jibu leo, usingoje kesho, mjibu leo. Wacha nikasikia maoni, wacha nikasikia ujumbe ulimjibu leo. Siku ya leo ni ya kujibu maombi ya huyu mtu ambaye amekuwa akitoa, ukamsamehe na ukamjibu leo. Baba, nasema ni asante, asante hata nami kwangu. Baba, ukaendelee kunijalia wakati nafanya kipindi kama hiki, uwepo wako endelee kujidhihirisha Bwana, usiache nikaaibika katika kuleta maombi kama haya, katika kuleta kipindi kama hiki, usiache nikaaibika, ili hali nakutumainia Bwana kupitia neno hili Bwana, wacha mtu akapone, nguvu za giza zikaweze kushindwa, magonjwa yanapoondoka kwa watu. Mimi nasema ni asante kwa kuwa ni neno lako, si langu, ni neno ni lako. Ninaaminia Bwana umefanya uponyaji, nimeaminia Bwana siku ya leo umefanya operation okoa mtu. Nami nasema ni asante. Endelea kutuweka katika viwango vingine katika kuandaa vipindi kama hivi Bwana, ukaendelee kutuweka katika viwango vingine, ukaendelee kuleta mambo mengine, ukaweka maneno katika vinywa hivi, ukaweka maneno ya uhai. Kinywa kinapotamka uhai na mtu akaweza kupata uhai, Baba, nitasema ni asante. Aliyekuwa amefungwa amefunguliwa, aliyekuwa amefunga kwa ajili aliyekuwa amekataa kuomba, wacha akafunguliwe siku ya leo. Baba, nimesema ni asante, asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuweza kujibu. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana, asante sana mtazamaji, asante sana kutufuatilia katika kipindi. Labda wewe uko pale ni mara yako ya kwanza, kumbuka kulike, kusubscribe na kufuatilia na kushare na wenzako ujumbe huu. Na pia kama unataka kusapoti kipindi, kuna nambari pale unaweza sapoti kipindi, ndipo tukaweza kufanya mambo makubwa sana. Kuandaa kipindi kama hiki si rahisi, kuleta ujumbe kama huu si rahisi, inagharimu. Lakini wakati wewe pia utakuwa unasimama na kipindi na kwa maombi, kusimama nasi kwa maombi pia. Uko pale, nimekueleza jinsi ya kuomba, pia simama nasi kwa maombi na Mungu atakuwa anakubariki. Tunapokuwa tunabarikiwa, nawe pia utakuwa unabarikiwa. Endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe na kuandika Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi. Kumbuka yangu majina, wakati unaniita tu o mwana wa Enoch, hauwezi kuwa umekosea, na Mungu akubariki.